Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabis illa fi kitabin mubin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaendelea na darasa yetu. Ningeomba kidogo niwashe feni. Naona kidogo kuna imeanza joto kidogo kwa mbali na maana. Kwa hivyo tukiendelea katika darsa yetu ambayo iko katika marudio, na jana alhamdulillah tuliweza kugusia alwarithuna min arrijal, wenye kurithi katika wanaume. Leo hii insha Allah tutagusia katika babu alwarithatu min an-nisa, ikiwa tumezungumzia mlango wa kwanza ambao unazungumzia babu asbab al-mirath, mlango ambao unazungumzia sababu za mirath, na tukachukua mlango wa pili babu mawani al-mirath, tukazungumzia mlango ambao unahusika na wale watu ambao wanazuiwa katika kurithi. Tukazungumzia mlango wa tatu ambao unazungumzia babu alwarithuna min arrijal, katika idadi ya wale wenye kurithi katika wanaume. Tukazungumzia wao wakiwa ni 10 kama ilivyokuja katika matnu Rahbiyya, katika ala yani sabil al-hasr, ikiwa ni kwa hali ya ufupisho, lakini kwa hali albasti ni 15 au 17 takriban, yani 17 ambayo ilivyokuja katika mafundisho haya. Leo hii tunazungumzia babu alwarithatu min nisa, kurithi katika wanawake, na walwarithatu min an-nisa sab lam yu'ti untha ghayrahunna ash-shar'u, yani kama alivyosema katika matnu ar-Rahbiyya kwamba alwarithatu min an-nisa, wenye kurithi katika wanawake ni sab'u, ni saba. Lam yu'ti untha ghayrahunna ash-shar'u, yani hakupewa katika wanawake ghairi hawa au wasipokuwa hawa saba ambao tumewataja katika sheria, wakiwa ni bintu wa bintu ibni wa ummu mushfiqa wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tiqa wal ukhtu min ayi aljihati kanat fahadhihi iddatuhunna banat. Yani kama hawa waliotajwa vile, akianzwa na bintun wa bintu ibni wa ummu mushfiqa na wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tiqa wal ukhtu min ayi aljihati kanat fahadhihi iddatuhunna banat. Yani kama hivyo walivyokuja wa saba, ikiwemo binti na binti ibni, yani mtoto wa kike wa ibni na mama, yani ambao ni al-ummu mushfiqa, kisha wazauja akiwa ni mke wa yani na bibi ambaye ni nyanya kutokana na upande wowote ule, yani ni ayi aljihad kana, upande kwa mama au upande kwa baba, kwa mu'tiqa, vile vile yule mu'tika mwanamke mwenye kuacha huru mtumwa, huyo ndio anaitwa ni mu'tiqa, yule mwanamke ambaye amewacha mtume au mwenye kuacha mtumwa huru, kuacha huru mtumwa. Kuliko wanaume yuko mu'tiq na huku yuko mu'tiqa.
Kisha wa saba ni ukhti kutokamana au kutokana na upande wowote, yani ambaye atakuwa ni ukhti ambaye atatoka katika upande wowote. Hivyo katika hii ni katika hali saba ambayo imezungumzwa na alwarithat min nisa, katika wale ambao wanaongezeka watakuwa 10. Wale wanaume tupata kwamba wamekuwa ni 17 na hawa 10 wanawake watakuwa ni 27 wote katika jumla wenye kurithi. Kwa hivyo katika hawa wenye kurithi ni binti, binti ibni, yani ambaye ni binti wa mtoto, kisha alafu mama na bibi ambaye atakuwa ni nyanya kwa upande wa mama ambaye ni jadda, na bibi nyanya kwa upande wa baba, kwa upande wa mama na kwa upande wa baba, na ukhti shaqiqa, ukhti halisa ambaye ni ukhti wa kwa baba na mama, kisha ukhti kwa mama mmoja ambaye atakuwa huyu ni ukhti yani bil ummi, kisha ukhti kwa baba yani ukhti bil ab kama ilivyokuja, kisha zauja mke, yeye astahiki kurithi katika wale wanawake, na mwisho kumalizika atakuwa ni mu'tiqa, yule mwenye kuacha mtumwa huru au ni wa kike. Kwa hivyo tutapata katika hali hizi mbili, kule tuna mu'tiqa ambaye ni mu'tiq na mu'tiqa, yani katika hizo jihad ambazo zimetajwa. Kwa hivyo tutapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea, yani yaqulu Allahu Ta'ala wawarithahu abawahu faliummihi athuluth, yani katika na wazazi wake wawili ndio warithi wake, basi mama yake atastahiki thuluthi moja. Kwa hivyo mama anapata athuluth, yani katika yani kurithi ikiwa atakuwa yani yuko hai na nafasi atakayoipata mama, kwa sababu mke yurithi na vile vile mama anapata nayo sehemu yake ya kurithi. Na ndio upate hali kama hii tupata kwamba mama wakati mwingine anarithi kutoka kwa mtoto, na vile vile wakati mwingine anarithi kutoka kwa watoto, na anarithi kutoka kwa mume, na huenda akarithi kutoka kwa yani ndugu zake. Kwa hivyo katika hali zote hizi tumpata mama mashallah ana nafasi nzuri ya kupata mirathi kama ilivyokuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile Qur'ani inaelezea. Yaqulu Allahu ta'ala wa in kanat wahidatan falaha nisfu, tumpata yule mtoto wa kike idha infaradat, akiwa yani wa in kanat wahidatan, idha kanat hiya wahdaha bas yani taakhudh an-nisfu, lakini akiwa mtoto wa kike ni mmoja, binti pekee mwenye kurithi yule mrithiwa, basi anastahiki kupata nusu. Hivyo mara nyingi yeye akiwa infaradat yatajidu an-nisfu walbaqi, itakayobakia inaenda kwa yani yule muassib au inaenda kwa wengineo, au ma baqiya faliaula rajulin dhakari, kama ilivyokuja katika mafundisho ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi atastahiki nusu. Ndio akiwepo itakuwa binti na binti ibni, binti na binti ibni, mtoto wa kike wa mtoto wa kiume, wamrithiwa, mjukuu wamrithiwa kutokamana au kutokana na mtoto wa kiume. Kwa hivyo hapa tunaona yeye binti, yani wa in kanat wahidatan falaha nisfu, hiya tajid nisfu bihadha as-sabab. Yaqulu Allahu ta'ala. Kwa hivyo tunapata kuna binti na binti ibni. Kwa hivyo katika hali hii ya kurithi, yani binti ibni yeye vile vile anarithi, anakuwa ni wa tatu, akiwamo wa nne naye ni mke mmoja au zaidi. Walahunna arrubu mimma taraktum in lam yakun lakum waladun, nao wake zenu, walahunna arrubu, yani inazungumzia wanawake, wakiwa wanawake ni wanne, basi hunna yashtarikna fi rubu, watashiriki na watastahiki ile robo, lakini watashirikiana bisawiyan, sawa kwa sawa. Kwa hivyo walahunna arrubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad, nao wake zenu ikiwa ni wake wengi au mke mmoja au zaidi, watastahiki robo katika mlichoacha ikiwa hamna watoto.
Hivyo katika hao mke mmoja au zaidi anapata, vile vile bibi ambaye ni nyanya anapata sehemu katika ile sehemu ambayo itakuwa imewachwa. Yaqulu Allahu ta'ala wa in kana rajulun yurathu kalalatan au imra'atun wa lahu akhun au ukhtun, na ikiwa mwanaume au mwanamke anayerithiwa ni kalala, kama tulivyozungumza, kalala ni yule ambaye hana wazazi wala watoto, lakini anaye akh wa mama au ukhti wa kwa mama. Kwa hivyo ana akh, yani au imra'atun wa lahu akhun au ukhtun, ana mama au ana asiye na wazazi wala watoto, lakini ana akh, ana ndugu kwa mama au ana ukhti wa kwa mama vile vile. Hivyo utapata al-akh, al-ukhti, ndugu wa kwa mama, yeye anapata nafasi kama hiyo. Kwa hivyo kuna akhun au ukhtun, kwa hivyo hapo anakuwa ni ukhti, ndugu wa kwa mama, anapata fursa hiyo ya kurithi ilivyokuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul Allahu ta'ala in imru'un halaka laysa lahu walad wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak, ikiwa mtu amehariki au amehiliki afariki, hana mtoto lakini ana ukhti halisa au wa kwa baba mmoja, basi huyo ukhti atastahiki nusu ya yale aliyoacha. Hivyo imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun, ikiwa hana watoto lakini ana ukhti yani ambaye atakuwa ni shaqiqa au walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak, ikiwa ni ukhti shaqiqa ambaye ni halisa au akh au ukhti kwa baba, yani kwa baba mmoja. Patikana ukhti khalisa, basi ukhti yule anachukua nafasi ile. Akiwa ni kwa baba mmoja, basi yule ukhti ambaye ni shaqiqa anachukua nafasi ile, na ukhti ambaye ni kwa baba mmoja yeye si shaqiqa apate fursa kama ile. Hii miongoni mwa watu ambao wanarithi katika hali kama hiyo, ila kupatikane mmoja wapo amkose mwingine, kwa hivyo atarithi wa huwa yarithuha au walahu ukhtun falaha nisfu ma taraka, kama ilivyokuja katika mafundisho. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innama alwala'u liman a'taqa. Kutokana na Ibn Umar, Allah amradhi naye yeye na nao yeye na baba yake, kutokana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa hakika wala ni neema anayoipata mwenye kumwacha huru mtumwa, ni ya mu'tiqu, mwenye kuacha huru. Kwa hivyo katika hali ya kuwa yule mwenye kuacha mtumwa huru wa kiume au wa kike, yote yanaingia katika fungu hilo. Kuna mu'tika, mwenye kuacha huru ambaye ni mwanamke, wakati ule tunapata ambaye katika wale alwarithuna min arrijal, mwenye kuacha mtumwa huru ambaye ni kiume anaingia katika fungu kama hilo. Kwa hivyo hapa tunazungumzia yule mwenye kumwacha huru, lakini ni mu'tika, ni mwanamke. Amehaliki mtu na kuacha binti, binti ibni, mjukuu wa kike mrithiwa kutokamana na mtoto wake wa kiume, na ibni binti, mjukuu wa kiume yani kwa mrithiwa kutokana na binti mrithiwa, yani ikiwa kutakuwa na ibnu binti na pale kuna binti ibnu, nani ambaye atakuwa na nguvu? Sharafu wanne atakuwa kuna baba katika wale walio wanaomrithi au walio ambao watakuwa ni mrithiwa ameacha watu hawa. Kwa mali ambayo imewachwa milioni 100, urithi baada ya kutolewa haki husika inayohusiana na maandalizi ya mrithiwa, yani na maandalizi ya kifo na madeni. Hivyo itakuwa bakia milioni 100. Hivyo binti hustahiki nusu, yani walakum nisfu ma taraka, yani wa in kanat wahidatan falaha nisfu, binti hustahiki nusu. Kwa sababu gani? Infaradat binti hiya wahdaha, ndio anastahiki nusu. Baba hustahiki sudus Kisha kilichosalia. Kwa hivyo baba atapata sudus, na yani sudus atakayoipata ni kisha kile ambacho kitasalia, yaakhudhu albaqi, yani ta'siban, kama ilivyokuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ibnu binti hastahili kurithiwa kwa kuwa si miongoni mwa warithi. Ibni binti au ibni binti katika upande wa kike, kwa sababu atakayechukua ni yule katika upande ni binti ndio atakayechukua, lakini sio binti ibnu ambayo atakuwa ni binti wa mtoto yani katika ile hali ya kurithi. Kwa hivyo ibni binti hastahili kurithiwa kwa kuwa si miongoni mwa warithi. Binti ibni hastahili kurithi kwa kuwepo binti. Umekuwepo binti, kwa hivyo binti yahjibu au hiya tahjibu albinti ibnu. Kwa hivyo katika hali kama ile hataweza kupata nasib kwa sababu yeye si atakuwa si mrithi. Kwa mfano mwingine, yani halaka halik an bint wazauja wa aljad, yani amehiliki mtu na kuacha yani mifano au vitu vifuatavyo: binti, mke na baba. Kwa hiyo mali aliyowacha ni milioni 8. Kuna wasia wa milioni 4 kwa ajili ya kujengwa msikiti. Wasia wa kisheria huwa hutakiwi kuzidi thuluthi. Kwa hivyo huu wasia hautotekelezwa kwa sababu wasia wenyewe ni mwingi zaidi ya thuluth, na binti atastahiki nusu. Kwa hivyo nusu ya milioni 8 ni milioni 4. Kisha mke atachukua thumni ambayo itakuwa ni milioni 1, na babu yastahiki kilichosalia ambayo atachukua ni ta'siban, yani anachukua ta'siban, yani kwa kile kilichosalia, kwa sababu yani alhiqu alfaraida bi ahliha kama baqiya faliaula rajulin dhakarin, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mfano mwingine, amehaliki mtu na kuacha binti, mke, baba, binti, mke, baba. Kwa hivyo mali aliyoacha ni milioni 12. Kuna wasia wa milioni 4 kwa ajili ya kusaidia Ibnu Sabil. Huu ni wasia wenye kukubalika kisheria kwa kuwa haukuzidi thuluthi, yani thuluth, kwa sababu lazima iwe itakuwa iko chini ya thuluth. Hivyo utekelezwa kwa kutolewa wasia wa milioni 4, kitakachobakia kinaingia katika mirathi, nao ni milioni 8, ndio urithi wa kina yani wale walioachwa ambaye ni binti au halaka halik binti wazauja waljad. Binti ustahiki nusu ambayo itakuwa wa in kanat wahidatan falaha nisfu, akiwa yeye infaradat binti anachukua nusu na mke atachukua thumun, yani walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad fa in kana lahunna waladun falahunna athumun, atachukua athumun, thumuni yake ambayo ni an eighth, 1/8, na albaqi inakuwa tahsiban liljaddi, yule babu atastahiki kilichosalia, yani kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema alhiqu alfaraida fama baqiya faliaula rajulin dhakarin, hapa alibakia ni babu. Kwa hivyo yaakhudh albaqi ta'siban, na albaqi ni milioni 3, kwa hivyo inaenda kwa babu. Nadhani hapo tumefahamika katika mfano kama huu. Naenda katika mfano mwingine, yani halaka hali anizauja wal ummu wal akh, yani akh lil ab. Amehiliki mtu na kuacha mke, kiacha mke na vile vile akaacha mama na akaacha ndugu wa baba mmoja. Hivyo aliacha talaka rajia wakati ikiwa ndani ya eda, yule mume ndiyo kahiliki, huyo mke aliyemtalaki atamrithi kwa kuwa bado ni mkewe. Kwa hiyo yule mke atarithiwa kwa sababu bado yani amepata ile talaka rajia. Na talaka rajia ni talaka ambayo akiwa ndani ya eda yule mume ndio akafariki. Kwa hivyo talaka rajia ni talaka ambayo bado mtu anaweza kumrejelea, na pindi ile ndani ya eda na eda haijamalizika, anakuwa bado ni mke wa yule aliyefariki au atakayerithiwa. Kwa hivyo kutakuwa na mwenye kurithi mwingine ambaye atakuwa ni mama, na atakayerithi mwingine atakuwa ni akh kwa baba mmoja. Hivyo katika mali iliyoachwa urithi baada ya kutolewa haki zilizotangulia ikabakia milioni 12. Kwa hivyo mke ustahiki robo, walakum rubu walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad wa in kana lahunna waladun falakum arrubu, yani atapata ile robo ambaye anastahiki mke, na mama anastahiki as-sudus, waliabawaihi likulli wahidin minhuma as-sudus. Kwa hivyo mama atapata as-sudus kwa sababu ikiwa yeye amebakia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema ya kwamba waliabawaihi likulli wahidin minhuma as-sudus in kana lahu waladun, ikiwa atakuwa yani katika hali ya kurithi mama atapata sudus kama ilivyokuwa, na akh kwa baba mmoja atachukua kilichosalia. Hapa tunaona yule al-akh kwa baba mmoja amepata sehemu kubwa, albaqi ambayo ni milioni 7. Mama amepata robo na ndugu na mke amepata robo, yani robo min al-mirath, na mama atastahili kupata as-sudus ambayo ni 1/6, na albaqi itaenda kwa al-akh kwa baba mmoja, itaingia kama ta'siban. Fa alhiqu al-faraid bi ahliha fama baqiya fa li aula rajulin dhakarin, kama ilivyokuja katika mafundisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halaka halik an az-zawja,
Sababu inakuwa inaandika hii sasa, unapata ile kuandika, wakirusha uwe na ukaribu.
halaka halik an zawja wal ummu wa akh ash-shaqiq, aliyemwacha talaka tatu katika ugonjwa wa kufa, mke ambaye ameachwa, yani aliyemwacha talaka tatu katika ugonjwa wa kufa. Kwa hivyo mama ana yani pia akawachwa vile vile akawachwa akh ash-shaqiq. Mali iliyoachwa na iliyoachwa ni takriban milioni 12 urithi baada ya kutolewa haki zilizotangulia. Mke ustahiki sudus, mke yustahiki asudus, mke anastahiki arrubu, pesa asudus, mke atapata rubu, na mama anastahiki asudus, yani rubu itakuwa ni milioni 3 na asudus itakuwa ni milioni 2, na akh ashaqiq, akh shaqiq atachukua albaqi ta'siban, yani alhiqu alfaraida li ahliha fama baqiya faliaula rajul dhakar. Huyu mke atamrithi kwa kule kuwepo tuhuma za kutaka kunyimwa mirathi. Alimwacha talaka tatu katika ugonjwa wa kufa. Kwa hivyo mke atamrithi kwa kuwa kule kuwepo tuhuma za kutaka kunyima, yani kunyimwa mirathi. Yani kwa hivyo mume au mke vile vile atarithi katika hali kama yani ile ilivyoelezewa katika misingi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyingine, halaka halik, amehaliki mtu na kuacha wake wawili, mmoja wao aliolewa yani na kansa, na mama na mabinti wawili, wote kutokana na mke aliolewa kinyume na sheria, na binti ibni ambaye yani atakuwa ni binti ibni na baba, yani katika wale watu ambao wameachwa. Hivyo mali aliyoacha urithi baada ya kutolewa haki zilizotangulia milioni 12. Mke anastahiki rubu, yani na mama anastahiki sudus, na binti ibni atachukua nusu, wala kunisfu ma taraka, yani wa in kanat wahidatan laha nisfu. Kwa hivyo atachukua nusu, na baba atachukua kilichosalia, yani ambayo ni tahsiban lilab.
Mabinti wote wawili mama yao hawastahiki kurithi kwa kuwa ndoa hakuwa sahihi bali ni fasidi. Kwa hivyo wale mabinti wote wawili na mama yao hawastahiki kurithi kwa sababu wake wawili, mmoja wao aliolewa na cancel, na mabinti wale yani katika hali ile hawatochukua au hawatorithi kwa sababu ya yani walikuwa katika yani hawakutimiza ile mikakati au ile taratibu wa ndoa ambao wanastahiki wawe katika wamo ndani ya ndoa, ambao ndoa ile ni katika asbab al-mirath, ni katika sababu ya mirathi ikiwemo an-nikah, katika kuwezesha yule mke aweze kupata mirathi na vilevile watoto wawe katika wamezaliwa ndani ya ndoa. Kwa mfano mwingine, halaka halik amehiliki mtu na kuacha wake wawili, mama, mabinti wawili na baba. Mali aliyoacha urithi baada ya kutolewa haki zilizotangulia ni takriban milioni 15. Wake hustahiki thumun, hivyo watashirikiana katika thumun. Mama atapata asudus na mabinti hustahiki thuluthi mbili, kana yani fahunna shuraka fi thuluth. Wa in kanat nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, wanashirikiana katika thuluthi mbili, ambayo thuluthi mbili pale itakuwa ni milioni 10, na itakayobakia kitakachosalia kinaenda kwa babu ta'siban, yani fama baqiya fali aula rajulin adhakar, hivyo itaenda kwa baba au kwa babu hali ta'siban au urithi bi at-ta'sib. Ameliki mtu na kuacha mama, mabinti wawili na baba. Umethibiti hiba ni kama zawadi ya nyumba yenye thamani ya milioni 4 kwa mmoja wa mabinti wawili. Kwa kuwa mabinti ni wawili, basi haitotekelezwa, kwani aliyetakiwa kuwapa wote wawili hiba yenye thamani iliyo sawa kisheria. Hivyo hiba itaondoka, itadondoka, au na yule binti wa pili atapewa milioni 4 baada ya kutolewa hiba zote mbili. Kitakachobakia ndio urithi mali aliyoacha, yani mrithiwa. Kwa hivyo urithi baada ya kutolewa haki zilizotangulia ikiwemo hiba itakuwa imebakia yani milioni 6, na katika milioni 6 ile mama ustahiki sudus na mabinti ustahiki thuluthi mbili, yani wa in kunna nisaa fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, hivyo watakuwa wana thuluthi mbili na babu watachukua kilichosalia ambao ni milioni 1 taasiba. Kwa hivyo ikiwepo wawili hiba yenye thamani iliyo sawa kisheria, hiyo itakuwa ni hiba itaondoka, au na yule binti wa pili atapewa milioni 4, zote ziwe milioni 8. Baada ya kutolewa hiba zote mbili, kitakachobakia ndio urithi mali ile ambayo itakuwa ni mali iliyowachwa. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba inaelezewa hiba ni lazima iwe sawa, watolewe hiba na iwe zawadi ile ni kwa wale watoto. Kwa mabinti wawili wote wapawe, ikiwa mabinti ni wanne wote wapawe kwa sawa. Na lao itatokea amepawa kama hiba ya nyumba au mengineo, ile kitu kile kama hakikuweza kutoka kwa usawa kwa wengineo, basi kisheria inachukuliwa inaingizwa katika mirathi, kwa sababu hakupitika uadilifu katika namna ya kugawanya ile hiba. Kwa hiyo hiyo ni mifano halisi ambayo ipo katika misingi ya kisheria. Kwa hivyo amerithi mtu na kuacha mama, baba na mke. Baada ya kufa kwake ikathibiti kuwa alifunga ndoa na mke wake kwa kunyonya mali aliyoacha. Hivyo urithi baada ya kutolewa haki husika milioni 18, mama hustahiki thuluthi ambayo ni milioni 6 na baba hustahiki Kilichosalia. Hivyo baba atachukua milioni 12. Huyu ukhti wake kwa kunyonya aliyemuoa kimakosa hatomrithi kwa kuwa ndoa yao ni batil bil ijma, ndoa itakuwa ni batil bil ijma. Amealiki mtu na kuacha mama, baba na mke. Baada ya kufa kwake ikathibiti kuwa alifunga ndoa kinyume cha sheria kwa kukosekana mawalii au mashahidi wawili. Mali iliyoachwa milioni 12. Urithi baada ya kutolewa haki husika, mama ustahiki thuluthi, yani na baba ustahiki kilichosalia. Na ndoa hii ina itilafu baina ya wanazuoni, mke huyo hatomrithi kwa kuwa ndoa yao kwa kauli iliyo sahihi ni fisadi au ni ndoa ambayo ni fasik, ambao ni fisadi. Hivyo yani vigawanyo vinakuwa katika hali ile, na mama atastahiki kupata yani athuluth, na kitakachosalia kinaenda katika yani faliaula rajulin dhakarin, baba atapata yani kilichosalia taasiban, kama ilivyokuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano mwingine, ameiliki mtu na kuacha binti, mke ambaye si Muislamu na baba. Mali aliyoacha ni milioni 15. Kuna wasia wa milioni 5 kwa ajili ya yule mke si Muislamu. Wasia wa kisheria unatakiwa usizidi thuluthi. Huu wasia utatekelezwa hivyo utatekelezwa kwa kutolewa milioni 5, kitakachobakia milioni 10 ndiyo urithi. Binti ustahiki nusu, yani walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna, walakum nisfu ma, binti ustahiki nusu, wa in kanat wahidatan falaha nisfu. Ikiwa mke au ikiwa binti atakuwa ni infaradat, yeye peke yake, basi atapata nusu. Babu ustahiki kilichosalia au atachukua kilichosalia ta'siban, fama baqiya faliaula rajulin dhakari. Kwa hivyo yeye atachukua kilichostahiki, kilichobakia au kilichosalia, yani ta'siban. Mke si Muislamu hastahiki kurithi, bali atapewa mali kwa kuwepo wasia kama ilivyokuja katika mafunzo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano mwingine, amiliki mtu si Muislamu na kuacha binti Muislamu, mke si Muislamu, baba si Muislamu, akh shaqiq Muislamu. Mali aliyoacha milioni 21, binti na akhi shaqiq hawastahiki kurithi tofauti ya dini. Kwa hivyo ikhtilafu dini inachukua upeo ule. Kwa hivyo binti si Muislamu, mke si Muislamu, baba si Muislamu, akh shaqiq ni Muislamu. Mali aliyoacha ni milioni 21, binti na akh shaqiq hawastahiki kurithi tofauti ya dini kama ilivyokuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amehiliki mtu na kuacha binti na ni Muislamu, binti ibni, mjukuu si Muislamu, baba na baba. Mali aliyoacha milioni 15 na wasia wa milioni 5 kwa ajili ya binti ibni si Muislamu. Wasia wa kisheria unatakiwa usizidi thuluth. Huu wasia utatekelezwa kulingana na utaratibu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo utatekelezwa kwa kutolewa ya milioni 5, kitakachobakia ni milioni 10 ndio urithi. Kwa hivyo binti atastahiki nusu na baba atastahiki kilichosalia, sababu nisfu au in kanat wahidatan, binti ambaye atakuwa ni yeye peke yake, wa in kanat wahidatan falaha nisfu, baba astahiki kilichosalia. Binti ibni si Muislamu astahiki, bali atapewa mali kwa kuwepo wasia. Babu astahiki kwa kuwepo baba. Kwa hiyo amepata fursa ambayo fursa ile yuhjab anazuiliwa kwa sababu ya utekelezaji wa kwamba amepatikana baba na yule baba ndio anamzuia babu, au apatikane mama, yule mama aweze kumzuia yani apatikane yani mama yule atakayemzuia vile yani bibi, yani kwa sababu ya yeye ni aula achukue yeye, priority ni yeye apate kabla hajapata mtu mwingine. Kwa hivyo kwa haya yani tunasema kwamba tumemaliza mlango ambao ni alwarithatu minan nisai, alwarithatu minan nisai sab'u lam yu'ti untha ghayrahunna ash-shar'u. Alwarithatu minan nisai ni saba, lam yu'ti untha ghayrahunna ash-shar'u, hakupewa yoyote wa kike katika hawa ambao kinyume na hawa ambao tumewataja au ambao hiyo namba ambayo tumeitaja katika sheria. Bintu, binti wa bintu ibnin, na binti wa mtoto wa ummu mushfiqa, na ummu mushfiqa ambaye atakuwa ni mama, wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tiqa, zawja wa jadda, zawja ambaye ni mke, wa jadda na bibi, wa mu'tiqa na yule ambaye ameacha mtu huru ambaye ni wa kike, wal ukhtu min ayi aljihati kanat, na mtoto wa kike ambaye atatoka katika yani sehemu yote katika sehemu, ima awe ni shaqiqa au ukht ashaqiqa au ukht liab. Fahadhihi iddatuhunna banat, fahadhihi iddatuhunna banat. Kwa hakika haya yote au hawa wote tuliotaja, iddatuhunna, idadi yao, banat, imetosheleza na imezungumzia kuhusu wao ambao wametajwa katika misingi ambao misingi ile inaambatana na misingi ya Qur'ani na Sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikiza mema na kufuata. Naam, shukran. Na maswali yoyote, na taaliq na yoyote ambayo yanaambatana na hii misingi tuliyoelezea. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salaam.
Naam, barakallahu fik Doktor wa muhadhara na darsa. Nadhani tumefaidika sana na leo na warithatu minan nisa. Sijui background inatoka kwangu
Naam.
hii background noise au sio kwangu?
Fikiri ni feni natoka kwangu.
Hai.
Wacha nizime.
Naam.
Naam.
Jazakallah khair Dr. Ibrahim kwa darsa yetu ya leo ambayo ilikuwa ni murajaa wa wale warithatu warithi miongoni mwa wanawake ambao umewarudia tena kwa ufasaha zaidi, na zaidi kilichosaidia ni ile mifano tofauti ambayo umeileta katika sura tofauti na mingi, kama tulivyosema, inaakisi uhalisia wa jinsi tunavyoishi katika jamii na hasa katika maisha yetu ya ndoa na kurithi na mirathi na watoto. Na nilikuwa na taaliki mbili tu. Kwanza kwenye talaka rejea, pale ambapo labda tu zaidi kuwashereheshea kwa nini mke huyu ambaye ameachwa anarithi. Labda mwingine anaweza akahoji kidogo akawa na mashaka, ana msingi gani au ground gani imetumika kumrithisha mke ambaye tayari kishaachwa. Naam, kiufupi, katika sheria ya ndoa ya Kiislamu, mwanamke anapoachwa, anapokuwapo katika eda, sheria anakuwa ndiyo amepewa talaka, lakini talaka ile haiwi complete, haikamiliki mpaka eda imalizike. Eda inakapomalizika ndio ile talaka sasa inakuwa, anasema wazungu ni absolute, kwamba sasa hivi tayari imekamilika, lakini kipindi cha eda talaka ile haijakamilika, na ndiyo maana kipindi kile hata mume ana haki ya kumrudia mkewe bila ya masharti yoyote bila ya ndoa nyingine. Kwa hivyo akimwambia tu nimekurudia mke wangu, ima kwa kauli au kwa kitendo, kama patapatokea tendo la ndoa moja kwa moja inasemekana ameshamrudia, na wala mke hana sauti kwamba akasema nimekataa, sitaki. Kwa hivyo katika mazingira yale ndo pale yule mwanamke, yule mke anahesabika bado ni mke mpaka imalizike ile eda. Ikimalizika eda, hapo haki zake zote zile za kurithi nazo zinakamilika, zinakoma pale. Kuanzia pale hatostahiki kurithi. Lakini kama yule aliyemtaliki amefariki wakati yupo katika eda, basi ana haki ya kumrithi yule mumewe ambaye mtalaka wake. Hilo katika talaka rejea. Na la pili katika masala ya wasia. Katika masala ya wasia, kama Dr. Ibrahim alivyofahamisha kwamba hautekelezwi isipokuwa kwa ile fungu la kisheria ambayo ni one third, thuluthi tu ya mali. Sasa ikiwa wasia umeonekana uko ziada ya thuluthi ya mali, nini kifanyike? Kisheria ushasemwa kwamba hautekelezeki kwa sababu ile mali iliyotolewa kama ni wasia imezidi ile fungu la kisheria ambalo ni thuluthi ya mali, isipokuwa ikiwa wale warithi wao wenyewe watakubali, yani watawafiki kwamba sisi bwana hatumekubali tena wote. Kwa hivyo ikitokea kama wote wale warithi wamekuwa consulted, yani wameshauriwa na wakakubali, wakasema kwamba sisi hatuna matatizo na hilo, kwa sharti hilo, ikiwa wameridhika, basi inaweza ule warithi ule wasia ukazidi, kwa sababu utatoka kwenye mirathi yao ambayo wao wenyewe wameridhia. Na situation nyingine inaweza ikaja, inawezekana wengine kati yao wamekubali na wengine kati yao hawajakubali, lakini inaweza ikatokezea vile vile, wengine wanasema bwana, sisi bwana tumekubali, wengine wanasema hapana, mimi bwana hicho kitu sijakiwafiki. Kwa hivyo ikitokea katika sura kama hii, hapa ule wasia utatekelezwa kwa wale waliokubali tu, kama wameridhia. Wale wasiokubali hautekelezwi kwa upande wao. Kwa hivyo katika swala la wasia, lakini hili ni mada nyingine, ile kupa faida tu kwamba ikiwa umezidi ile thuluthi, lakini chini ya thuluthi sheria iko very clear, haina utata, inakuonyesha kwamba unatekelezwa kwa sababu ndivyo ilivyo katika sheria. Kwa hivyo hii ni taaliki mbili tu ambazo naweza nikazungumzia katika darasa ya leo. Barakallahu fik. Naam. Sasa tunaruhusu masuala katika darsa ya leo. Kama kuna masala mtu anataka kuandika au anataka kusema au kuuliza, akaruhusiwa kutumia mic, basi katika muda huu tunakaribisha, au hata kama labda katika mifano iliyotolewa nyuma labda haujafahamika vizuri, mfano fulani unataka urudiwe, unaweza ukaomba hilo na ustadhi yuko tayari atakuja kukufahamisha tena. Naam.
Mimi naomba hili la wasia kidogo, Sheikh Abdulrazak.
Naam.
Okay, hili la wasia, tuseme wasia umezidi hicho kiwango one third. Kwa nini mashekhe hawakipunguzi mpaka one third alafu akatekeleza? Tuseme yani mtu kausia labda wasia aliyotoa ni zidi ya thuluthi, pengine ujengewe msikiti. Sasa kwa nini wote yani unakuwa cancelled na baada yake unachanganywa na mirathi mengine unagaiwa? Kwa nini hatupunguzi mpaka wasia ule, baadaye kilichobakia tukakipeleka kule na wasia tukaupeleka katika kujenga msikiti?
Naam, jazakallahu khair doktor. Naam. Kisheria almuslimuna ala shurutihim, huyo aliyefariki ndio ameandika kwa maandishi katika msingi kama huu. Kama angeshauriwa mapema kabla ya kuandika, ilikuwa ashauriwe, kama unataka kutoa wasia basi hakikisha uwe chini ya ile one third au thuluthi ambayo sheria imekuruhusu. Sasa endapo tayari imeshafariki, suala la kusema kwamba labda tuutekeleze katika one third na ule ambao uliozidi usitekelezwe, inakuwa hatujaegemea sehemu yoyote ya sheria gani ambayo tumeitumia kuegemea katika suala hili, kwa sababu ima tuegemea kwa lile kwamba wamewafiki, ina maana ile kwa sababu wao ni haki yao, lakini tukisema hawa hawajawafiki, nasema kisheria ni sawa, thuluthi ni haki, lakini sivyo alivyoandika yule ambaye amefariki. Kwa hivyo ndio maana unakuwa wasia ule kisheria hauna tena nguvu ya kisheria, hauwezi kutekelezeka. Naam, sijui nimefafanua vizuri na kuna maustadhi hapa wanaweza wakatusaidia. Naam.
Umefafanua vizuri, lakini fikiria labda tutamchukulia kaandika kwa ujahili kwamba hajui. Kwa hivyo labda sisi tunaojua kwamba wasia ulikuwa uwe hivi, kwamba tutekeleze vile, nikifikiria labda kuna kipengele kama hicho labda kinaruhusu.
Naam, Dr. Ibrahim, una chochote cha kuongeza hapo?
Kwa kweli sina, yani ulivyoelezea unaelezea usawa, na kama ulivyobainisha ya kwamba ile thuluth, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallam, ikiwa itakuwa ni zaidi ya thuluth hautekelezwi, na hatuwezi pia sisi tukauchukua tukasema tukawa na njia kwamba tupunguze ili iweze kufika kile kiwango, kwa sababu itakuwa sasa sisi tuliweka wasia ule, wasia umewekwa na mtu mwingine na sisi tuko ujadili. Kwa hivyo kwa haki yani ni kwamba ule wasia kama ile yani mwanzo la wasia liwarithi, na pia ule wasia ukiwa si wa warith wa mtu mwingine usiwe zaidi ya thuluth. Mfano huo huo unaweza ingia kwa hiba, ikiwa kutatolewa hiba ya mtu mwingine, mwingine akose hiba kama ile, kwa sababu lao atatoa hiba, lazima hiba ile iweze iwe imeambatana na wale watoto. Mimi kama una watoto watatu, kila mtoto umpe nyumba au kila mtoto umpe zawadi ambayo itakuwa ni ile ile. Kama haitokuwa ni iko katika mfumo huo, ipawe mtu mmoja, wengine wasipawe, ama ipawe watoto wa kike, watoto wa kiume wasipewe, inarudi na inaingia kwenye mirathi kama alivyoelezea Sheikh Abdurrazzaq. Naam.
Sawa, shukrani, asante.
Naam.
Naam, tunaendelea kama kuna suala jingine kutoka kwa ahlu dars ambao mmehudhuria, naweza ukaandika na unaweza ukauliza kwa unmute yourself.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ustazi, mimi nilikuwa naomba kuuliza swali kuhusu katika nani yani sheria za sasa hivi katika hii modern society tunaona kwamba kuna hizi sheria nyingine za kidunia ambazo zinaingia za kiserikali. Sasa kama kuna wanawake wawili ambao yani mmoja wao ameenda kushiriki katika masuala labda ya hizi sheria za kidunia na kupewa haki sawa, yani akapata zaidi kuliko ile haki yake ya kisheria ya mirathi. Je, huyu mwingine ambaye labda yeye alikuwa ameridhia sheria ya kisheria, je, kile cha ziada atakachopata kitakuwa ni batili, anatakiwa akitoe kwa kukirudisha au inakuwaje katika swala hilo? Sijui kama mmenifahamu hapo.
Nadhani nilivyokufahamu mimi ni kwamba alikuwa na wake wawili ambao
Kwa mfano labda watoto wa kike wakiwili, mabinti wawili.
watoto wa kike wawili ambao lakini wakaenda wakaclaim serikalini, kwa mfano hawakutaka kufuata sheria za mirathi za Kiislamu, na katika sheria ya serikalini ikasema bwana, wewe unapata 50% au unapata 50%,
Sasa mmoja wao naam, naam,
ambayo lakini ukija katika sheria ya Kiislamu anasema ana haki ya kupata thuluthi mbili.
naam, naam.
Naam, naam, Dr. Ibrahim.
Naam, naam, endelea kujibu Shekhe.
Naam, mimi nadhani kwa ufupi kwamba mirathi yoyote ambayo haikupitia katika sheria ya Kiislamu haitokuwa na maana kwamba tukasema ile 50% aliyopewa alafu tuiseme kwamba aigawe katika sheria ya Kiislamu. Nadhani sheria za Kiislamu zimekamilika. Kwa hivyo lazima suala kama hilo itakuwa ile wamegawana mali lakini hawakugawana katika mirathi ya sheria ya Kiislamu. Kwa huyo aliyokwenda serikalini, na huu umenipa mfano mzuri kwa sababu hivi sasa hivi hapa mimi nina kesi nimeletewa na kuna daktari mmoja hapa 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 ninapoishi, kwamba alikuwa na mkewe, mkewe akataka kuachana na amedai talaka na anataka wagawane mali nusu kwa nusu kwa jinsi walivyochuma. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni hai, ni halisi ambavyo vinatokezea, na mke amechachamaa, hataki kusikia lolote, wanataka wagawane mali nusu kwa nusu kwa mujibu wa sheria za hapa za talaka, kama vile ambavyo wanavyotalikiana. Hiyo si za mirathi, lakini kwa mfano tu kwamba hivi vitu kweli ni vipo na vinatokezea katika jamii, shanifahamu. Lakini sasa sisi tujitahidi kurudi katika mafundisho yetu na kuwarudisha huku, kwa sababu tukisema tuchukue labda hii 50% ambayo na mimi hapa haki yangu hii ni nyingine niifanye nini, ushanifahamu. Yanakuja masala mengine hapo tena na kwa masala ijtihadia, kila mmoja ataona kutokana na maslaha gani itapatikana katika mali ile. Wengine wanaweza akakwambia aichukue akaitoe sadaka, lakini yeye ajiangalie katika ile mirathi yake tu kiwango gani itachobakia itoe. Sasa mwajua ile mali hastahiki kisheria, si haki yake. Wengine anaweza akaja na kauli nyingine, lakini hapa tunakuwa tena ni masala ya ijtihadi, ya kujitahidi kumtu kutokana na mazingira ya ile mali alivyoipata. Lakini la msingi ndo sisi tujitahidi kuelimisha na kufahamisha na kuweka awareness ya watu wafahamu kwa nini wanahitaji kuweka wasia, hasa kama huyu labda alofariki baba ni baba awaadhi watoto wake wajue kwamba wao ni watoto wa Kiislamu na kuna sheria, na vile vile akiweka wosia yeye mwenyewe kwamba nitakapofariki mali zangu zigawiwe kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu, ya mirathi ya dini ya Kiislamu. Hili ni jambo muhimu sana, ndio tunasema kama ni get out clause ambayo itamsaidia hata wengine kuliingilia suala na kuweza kuliingilia. Kwa sababu hiyo tuna msingi kwamba kuna wasia huu hapa umetuweka sisi kusaidia kuingia katika suala hili na kuweza kulipatia ufumbuzi. Lakini tukiwa hakuna wasia, inakuwa ndiyo hali inakuwa ngumu na mkanganyiko kama ambavyo nilivyozungumza. Naam, sijui ustaz, tumejibu suala lako?
Naam ustaz, nimekufahamu vizuri ustaz, nashukuru.
Barakallah. Naam. Naam, kuna suala jingine? Naam, kama hakuna suala jingine basi tumrudishie Ustaz Faisal atufungie darsa letu na tujulishe darsa letu litaendelea tena siku gani, pamoja na kumshukuru Dr. Ibrahim inshallah. Barakallahu fikum.
Waiyakum. Tunamshukuru Dr. Ibrahim kuwa nasi leo vile vile, na tunamtakia kila la kheri, na tunashukuru Ustadh Abdurazaki katika michango yako na taaliqat, jazakumullahu khairal jaza. Tunawashukuru waliohudhuria na tunawashukuru hasatan wenye kuuliza masuala, kwa sababu masuala ni kitu muhimu. Masuala ni kitu muhimu ambacho kwamba kinatufunua macho na kinatufunua kuweza kujua lipi hasa ambalo linatakikana katika jamii, ambalo kwa kweli ni changamoto hasa kwa sisi Waislamu ambao tuko hapa, na inaonyesha vile vile hatuwezi tukamlaumu ndugu yetu yote yule atakayekwenda kortini, kwa sababu inaonyesha bado hatujafanikiwa kufikisha elimu kwa jamii yetu. Hilo ni jambo ambalo ni changamoto ambayo tunahitaji kuisimamia hasa kwa ndugu zetu wa kike.
Jitahidi tujaribu chini juu kuwafikishia elimu sahihi kuhusiana na Uislamu, mambo ya ndoa, mambo ya mirathi, mambo ya kumiliki haki na kadhalika. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe haya. Kwa hivyo mimi sina la kuongeza isipokuwa kusema subhanaka Allahumma bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran.